Ndio utaona watoto wengi hawana heri maishani mwao.
That's why you see so many children are not blessed.
Shuleni ufahamu hamna wa masomo.
They have no know-how in education.
Hata wengine wanapewa karo,
Some are given the school fees,
wako huko wanafikiriwa ndio wako chuoni,
and you think that they're in the university, and they're going into pleasures.
kumbe wanazifanyia anasa. Miaka 4 imeisha, anakuja nyumbani, wazazi wanafikiria wanangoja graduation ceremony,
All the 4 years they come back home, and the parents are waiting for the graduation ceremony, and they failed all the subjects.
kumbe alianguka masomo yote. Akili haziko huko kwa shuleni.
And the understanding was not even in school.
Alienda huko akashika mambo mengine yenyewe ya dunia.
They went to school and did something different of the world.
Haya, wewe mbona tunangoja kwenda chuoni angaa graduation?
So why? We are waiting to go for the graduation.
Sema yangu bado itakuja.
You're saying it's still yet to come.
Sisi masomo yetu bado.
Our lessons are not yet.
Hasemi ile kweli.
He doesn't even say the truth
Maana hii akili ilikuwa haifanyi kazi.
because the mind was not working.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio tunawasimamia lengo baba apate heshima,
That's why we are here for you, so that for the father to get the honor,
kanisa lipate heshima.
for the church to get the honor.
Tukiangalia kesho yako,
If we look at your tomorrow,
ukiingia kwa nchi ya masomo uone heri, ukiingia kwa nchi ya kazi uone heri, ukiingia kwa nchi ya kuolewa uone heri, ukiingia kwa nchi ya kuzaa uone heri, wewe na watoto wako.
when you get to the land of education and you see blessedness, when you go to the land of jobs, you see blessings. You go to the land of marriage, you see blessings. You go to the land of conceiving, you see blessings. You get your children.
Haleluya!
Hallelujah.
Zote ni nchi hizo upewazo na Bwana.
Those are all lands that you are given by the Lord.
Uone siku nyingi ni mema, mabaya yako, lakini ukimwomba Mungu asikie, maana uko upande wa Mungu.
You see so many good things. Evil is there, but when you pray to God to hear, because you're on the side of God.
Na amri ya kwanza ni kuheshimu baba na mama.
And the first commandment is honor your father and mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, umeenda shuleni, uko sekondari, ni kutiwa mimba na kutoa, kutiwa mimba na kutoa.
So you've gone to school, you're in secondary school, you are being impregnated and aborting. You keep on aborting.
Ukija hata ni kama ambao umefunga kamba hapa. How are you mami?
How are you, my mommy?
Hata mama anasema mwanangu anajitunza huko shuleni.
And your mom says, now my child is really taking care of herself.
Msichana tumbo iko huko figure 8
The stomach is really flat.
kama mlonzi. Hata wanajinyima chakula, ile afya hawaitaki.
They don't even want to eat because they want to grow fat.
Unajua mlonzi?
Do you know what?
Kuna mdudu wa kupepea anaitwa mlonzi.
We have a flying insect that
Hapa katikati kiunoni hapa ni kama sindano.
has a very lean waist.
Hata washangaa tumbo hii iko hivi.
And you're thinking if this stomach is this way
Sijui ni kifua kile ndio kiko hali hiyo. Kifua chake ndio kiko namna ile.
and the bosom is the same,
Na wasichana siku hizi wanataka mlonzi.
and some ladies really want to be lean.
Wanaita figure 8.
They call it the figure eight.
Mbona huli mwanangu?
How comes you're not eating, my child?
Lakini huko shuleni wafanyayo
But in school, whatever they do, it's evil.
ni maovu matupu. Unajenga kesho yako.
You are building your future.
Hata ukadanganya mama na baba, Mungu huwezi kumdanganya.
Even though you lie to your parents, you cannot lie to God.
Ndio utaona wakifikia nchi ya kuolewa ni tabu, kizazi cha tabu, ni tabu tupu mpaka utakaposema hii kweli.
That's why when you get to the land of marriage, it's problems, a marriage of troubles. It's just troubles all the way until you say the truth.
Msionidhiki tu alafu moja niombeni mpaka useme hii kweli.
Don't just see tribulations and you come for prayers. It's until you say the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Na unapofanya haya ndio unaitwa unatukana wazazi, unadharau baba na mama.
When you do all this, that's when you're insulting your parents. You are despising your parents.
Akuonaye wewe msichana na mvulana wakesha kwa magesti, kwa vilabu, hukuenda huku kutafuta magesti, unatukana baba yako na mama yako, unajenga kesho yako.
The one who sees your girl and the boy, you're going to the guest houses, in the clubs, you're going to the guest houses, you are insulting your parents. You are building your future.
Ndio wengi leo mna tabu
That's why so many of you are troubled.
na tabu nyingi, maana mmetukana wazazi.
A lot of troubles. Because you've insulted your parents.
Mvulana, msichana, maana unapotembea kwa njia za duniani huko nje, hata ukaficha baba na mama, hivyo unamtukana baba yako na mama yako.
Ye boy or girl, whenever you go to the worldly ways, you are outside. Even though you hide your parents, you are insulting your parents.
Ni mwana wa nani yule?
Whose child is that?
Yule ni mwana wa Rimba yule.
That's Rimba's child.
Huyo mzee hana akili, ameachilia mwana na angushwa humu msituni.
Then that man has no understanding. He has left the girl to just be thrown out.
Hivyo unamtukana baba yako na mama yako.
That's when you are insulting your parents.
Na kinasemaje chuo katika Mathayo 15:4?
And it says in Matthew 15:4, and it's Jesus who says, it says, honor your father and mother, and whoever insults the father or mother, it says you died a death.
Na ni Yesu anayesema hilo. Imeandikwa, mheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye baba au mama, kinasema chokufa na afe. Ndio utaona akili zimekufa, ufahamu umekufa.
That's why you have no understanding, you have no know-how.
Hata ulisomea business, sijui business, lakini leo wasema hakuna kazi.
You've learned business or something, but you say there are no employment.
Hayo masomo uliyosomea yana kazi gani?
Now, whatever you've learned, what is it important?
Maana ufahamu umeoshwa na shetani.
Because you don't have the know-how.
Ulienda shuleni ukasoma, hata ulisomea biashara, lakini leo wangoja sina kazi.
You went to school to learn. You even got into the business management, but you're here saying there is no business.
Na hata kama ulisoma kazi nyingine, biashara ni kitu wazi kwa kila mmoja, lakini kwa sababu huko shuleni ulifanya maovu kinyume na wazazi, ulitukana wazazi, ndio hii ubongo unaoshwa huu.
Even though you got another course, we have so many business for everybody. But because in school, you did iniquities contrary to your parents, you insulted your parents, that's why you don't have the understanding.
Ndio utaona watoto leo wetu leo wameoshwa ubongo, wameoshwa ubongo wao, wako manyumbani kungojea kazi za kuandikwa.
They have been washed away in their minds. They are just at home waiting to be employed.
Ziko wapi?
Where are the employment?
Na leo ni digital tu, mtu mmoja anafanya kazi za watu 100.
And today we have the digital world. One person can do a work of so many people.